Wa kigeni ndio wanaoaminika sana kwenye timu zote za Tanzania zenye wachezaji wa kigeni, wapige kombaini kutoka Yanga, kutoka Azam, kutoka Singida, sijui kutoka wapi huko, waunde timu hii alafu waje wacheze na JKT Tanzania. Kwa sababu sisi tuna kawaida ya kuamini kwamba wachezaji wa nje wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira kuliko wachezaji wa ndani. Sasa waanzie kwa magolikipa. Najua wakimtafuta mchezaji mmoja mmoja bora kutoka katika mataifa ya nje, kwa timu zote hizi zenye wachezaji wa kimataifa kutoka katika mataifa ya yani wachukue kipa ambaye wanaona ni bora.
Yaani kama Kamara na Diarra wachukue mmoja kati ya waweke,
Kamara, Diarra, mmoja kipa aanze, mmoja awe sabu.
alafu waende kwa yao kule waangalie na mwingine kule Noma na Boka wachukue mmoja.
Waangalie na mwingine, alafu baadaye waombe mechi ya kirafiki. Sio sare ya Yanga, ni uwezo wa timu, kwamba ninatamani siku moja, unaona huyu anayepiga huyu unamuona huyu anayepiga huyu Mtoto wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yeye anataka kujua kupongeza kwamba hakika tumeona mambo yamekuwa mazuri sana.
Anataka jezi eh?
Wewe kuna mtu alitarajia kwamba Yanga leo ataondoka hapa ameinamisha kichwa?
Anasema.
Kuna wametoka hapa wengine hata wajaaga. Kuna zawadi ilitangazwa tukabidhiwe, mwenyekiti wetu akabidhiwe kama kumbukumbu yao ya miaka 90 ya kuzaliwa kwao, na nilitangaza kwamba baada ya mchezo hiyo zawadi itakabidhiwa hapa uwanjani. Hatukuwaona, naona wamesahau. Na mimi niliwaambia tangu jana kwamba sisi tunataka tuthibitishe kupitia mchezo wa kesho ambao ni leo, tunataka tuthibitishe uwezo wetu.